Hello mwanamichezo, mtazamaji, muhisani, kipenzi wa Ayoma Media, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Najua uko vizuri zaidi hapo ulipo unapoendelea kutufuatilia. Mimi nazungumza nawe kutokea hapa nchini Uganda, Kampala. Hapa ni Kitende. Unachokitazama hapa ni St Mary's Kitende. Hapa ndio lango kuu la awali unapoingia kwenye kambi ya wamiliki wa kikosi cha Vipers FC, Vipers Sports Club ya hapa nchini Uganda. Vipers ni miongoni mwa timu ambazo zimejiwekeza vizuri zaidi kifinancial ama kifedha hapa nchini Uganda. Na rasmi unashuhudia hivi ni maskani kwao. Humu ndani kuna shule ambayo inajumuisha mambo mengine kadha ikiwemo shule ya vipaji inayoweza kuendeleza vijana wenye vipaji ikiwemo mpira wa miguu ambao baadaye wanakuja kuwa wachezaji wa kikosi chao chama kwa maana ya Vipers. Tuko hapa kukuletea taarifa, ripoti, habari na matukio kadha wa kadha kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika baina ya Vipers wenyeji dhidi ya wakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, nimeambatana na Jafet wa Mipango. Ayoma Media tayari tuko hapa nchini Uganda na unafahamu hilo. Kwa hivyo jukumu langu kwa wakati huu ni saa chache kuelekea kwenye mchezo huo tajwa na kuonyesha mazingira ya uwanja. Hii ndiyo St Mary Kitende, moja ya eneo ambalo watu wanajipatia kila kile ambacho kinahitajika, lakini kubwa zaidi ni timu ya mpira wa miguu ya Vipers ambapo inamilikiwa hapa kwenye shule hii ya St Mary, na wenyewe ndio ambao wanamiliki uwanja wa St Mary Stadium ambao huo ndio utakao kwenda kutumika kwenye mchezo wa hivi leo ambao unakwenda kucheza dhidi ya vijana wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka Watanzania, macho yote kwa Lunyasi, masikio yote kwa Lunyasi, dua zote kwa mnyama Simba mkali wa mwituni, mfalme wa nyika ambaye yuko hapa kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bendera iliyoko chini ya ardhi ambayo inasimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ana ahadi yake ya kila goli kutoa kiasi cha shilingi milioni 5 iwapo timu mwakilishi wa taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watafanikiwa kupata goli. Wameshazichukua milioni 15 mabingwa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans. Hawa wakilishi wa nchi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na wazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe bado hawajachukua chochote kwa sababu mchezo ambao walicheza dhidi ya Raja walipoteza kwa magoli 3-0. Safari yao iko hapa kuhakikisha wanaipeperusha bendera ya Tanzania, wanazichukua pesa za mama, lakini vivyo hivyo wanafurahisha mashabiki wa Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tamaa yao kubwa na kuhakikisha hawaishii hapa kwenye hatua ya makundi ambao tayari wamekwisha kuizoea. Wanaitafuta nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali ambayo bado wana hamu ya kunusa kwenye hatua hiyo. Robo fainali tayari wamekwisha kunusa na wameshaizoea. Wanahitaji kuvuka kuanzia nusu fainali kwenda fainali na ikiwezekana pia kuwa machampioni. Karibu utazame kile kinachoendelea. Hili ni lango kuu la St Mary hapa Kitende. Anasomeka Kitende lakini wenyewe Waganda wanaita Chitende. Na baada ya hapo ndani kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi na kukaribisha hapa St Mary Kitende. Wenyewe unaonyesha hapo kwamba kuna shule ya sekondari ya boarding, lakini pia wanakuambia kwamba education is our priority. Kwa hiyo kila kitu humu ni elimu pamoja na mambo mengine, lakini kubwa zaidi kwamba kikosi cha Vipers kwa maana umiliki wa ndani ya eti ndani ya shule hii na kila kitu kiko sambamba ama sawa bin salimini na mambo mengine yote, lakini kubwa kinachoendelea, kumbuka hili ni geti la juu ambalo hapa ni unaingia maskani kwa St Mary ambao utajumuisha shule pamoja na mambo mengine, lakini uwanja uko upande wa pili wa geti hili ambalo mimi na wewe tunazungumza kwa wakati huu. Hapana shaka kupitia ripoti zetu ambazo tumeweza kutumia imeonyesha namna uwanja ulivyo, lakini hili ni geti la upande wa mbele ama upande ambao unaingia ndani kwenye kempo maskani kwenyewe, sasa kwenye St Mary wenyewe, namna ambavyo wanaendelea kushughulika na shughuli zao. Nikwambie tu kwamba endelea kusalia nasi kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Hatuishii hapa, tunaendelea kukuletea ripoti kutokea hapa St Mary maskani kwa Vipers, ambako ndiko ambako leo kipute cha ligi ya mabingwa barani Afrika kitatumika. Bado hili ni geti la kwanza, lakini kuna geti lingine ambalo linaonyesha hapa, wenyewe anakuambia legend are born here. Karibu sana mwanamichezo. Welcome to St Mary's Stadium. Alafu chini yake inasomeka Home of Talent. Na baada ya hicho ambacho kinaonekana utashuhudia mambo mengine. Kuna mastaa wawili katika picha ya sanamu wanaonekana hapa wakiwa wanaonyesha uimara na ubora wake kwenye ile ishara ya wenyewe Vipers. Hapa ndio pale kwenye ule uwanja sasa. Nilikuwa nazungumza nawe kwenye geti la awali ama lile geti kuu la kuingia maskani kwa St Mary, na ndiko ambako unapatikana pia uwanja huu wa St Mary ndani yake. Licha ya kwamba hili geti ambalo Ndani ya maskani kuna geti kuu ambalo lipo upande wa nyuma wa hapa napo zungumza nawe. Kwa hivyo mwanamichezo, unafahamu kwamba nimezungumza nawe kwamba ni eneo ambalo kama unavyoshuhudia kwamba upande wangu wa kulia kuna uwanja na hapa ndipo ambapo tumekaribishwa sisi. Welcome to St Mary's Stadium, uwanja ambao unaonekana hapo ambapo utakwenda kupigwa kipute cha mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nimekwambia kwamba hii ni timu ambayo imetengeneza uwekezaji mkubwa na uwekezaji huo umefanywa na hao wenyewe St Mary's ambao wanamiliki shule na shule zenyewe ziko upande wangu wa kushoto hapa. Maana yake ni kwamba ile home of talents inaonekana hivyo kwamba kushoto alafu kulia unakuja kuingia kwenye ground na mambo mengine yanaendelea, unaonyesha kile ulichokuwa nacho. Masaa hawa wanaashiria namna ambavyo nyota wa kikosi cha Vipers wanavyojengwa hapa ama wanavyotengenezwa hapa. Kwa vyovyote vile wanaonyesha ule ukubwa na uimara wa jinsi gani ambavyo wanahitaji kupata kile ambacho wanaweza kukipata. Nilishakuarifu awali kwamba tuko hapa kuhakikisha tunakupa ripoti, taarifa, habari na matukio tendeti yenye ukomavu, uketo wa hali ya juu kuhakikisha unayapata popote pale ulipo. Nazungumza nawe ni kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa tatu, hatua ya makundi. Mnyama Simba mkali wa mwituni kutokea Dar es Salaam Tanzania yuko hapa dhidi ya hawa Vipers wa hapa nchini Uganda. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tuko muda sawa. Utapigwa hapa saa 1 sawa na Tanzania ni muda huo huo saa 1 za jioni. Ndicho ambacho tunasubiri. Lakini mandhari kama unavyoshuhudia kwa juu hivi ni namna ambavyo uwanja wenyewe utakao kwenda kupigwa kipute. Tayari taa za kawaida zinatengenezewa testing ama zinajaribiwa, lakini shughuli yenyewe inaonekana. Lakini wakati huo huo utashuhudia pia minara ya taa zenyewe ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwafanya wachezaji waone muru wa kile ambacho wanakwenda kukipiga wakati huo wa usiku, kushuhudia kile ambacho kinatokea. Na pitch unavyoiona kwa upande wake mdogo iko sawa bin sawia. Nimekwambia kwamba pitch yake ni ya nyasi bandia sawia na pitch ya uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Na ona kwa mbali kule majukwaa yakiwa yako salama bin salmini, majukwaa ambayo yana uwezo wa kupokea watazamaji zaidi ya 15,000. Na hayo watazamaji 15,000 majukwaa ya kawaida, wapo pia zaidi ya watazamaji 1,000 kwenye viti vya jukwaa kuu, kwa mujibu wa taarifa kutokea kwenye website yenyewe ya uwanja huu kwa maana website ya Vipers ambao wametoa ripoti ya uwanja wao. Lakini vivyo hivyo kwa juu una ambao umefanyika na kila kitu ambacho kinaendelea, shughuli nyingine zikiwa zinaendelea. Wakati huo kuna maboresho ya kuona namna gani ambavyo shughuli za kawaida zikiwa zinaendelea. Lakini pia hapa unaposhuhudia tumekuonyesha uwanja mpira, vipo pia viwanja vingine, kuna uwanja wa basket, upo uwanja wa volleyball na viwanja vingine ambavyo wanavitumia wenyewe St Mary's. Kwa maana hii ni Vipers Sports Club, moja ya timu ambayo inajumuisha michezo mingi, si mchezo wa mpira wa miguu pekee. Unaweza kuwa na timu ya volleyball, unaweza kuwa na timu ya basketball, unaweza kuwa na timu ya mpira mwingine, ya mpira ambao wenyewe wataona inafaa, ama michezo ambayo wenyewe wataona inafaa. Ndio timu inayowakilisha taifa la Uganda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wameingia kwenye hatua ya makundi baada ya kumuondosha TP Englebert Mazembe. Kwa hivyo utashuhudia kwamba ni timu ya namna gani, lakini tunaamini kwamba kujipanga kwa vijana wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamekwisha kutia timu hapa nchini Uganda, itatuonyesha ishara ya kwamba Simba na wenyewe wanahitaji nafasi ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua hii ya robo finali, kwa maana kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Hizi ni ripoti kutokea hapa St Mary Kitende nchini Uganda. Nazungumza nawe, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sawia na Jafet wa Mipango.